Amepotea, nasikia tu story mtaani amepotea. Kwani nini kinaendelea? Mwenyezi Mungu, mbona usinieleze hata nionyeshe kidogo nijue naanzia wapi na malizia wapi? Haya mambo yamekuwa kila leo, hili linatokea, hili linatokea, hili linatokea. Sasa nimeshindwa ni wapi nitaanzia. Mungu, tafadhali Mungu nionyeshe kitu, nionyeshe kitu kabisa. Hapa nahitaji mkono wako, bila mkono wako hapa mimi sitaweza peke yangu, kwa sababu si mchungaji, si kijana mwenye niliokoa kwa ukuta, si mganga, si nyanya huyu. Sasa ama haya ndio majaribu yenye Ayubu alikutana nayo kwenye Biblia, ndio mimi yanataka kunipata mimi. Mungu huyu simuelewi, ananiambia nikubali, nikose kubali, nitampenda, nikatae, nitampenda. Na wanadada siku hizi kwani ni nini imefanyika? Ama siku hizi wanadada ni nini kimewaingilia? Na huyu dada ni ukweli, ni dada wa ukweli ama kuna neno lenye mimi sielewi kabisa? Pastor J, mimi nimechanganyikiwa, sielewi. Ati mtu anakuja tu anakuambia leo mimi nakupenda na ni lazima. Sasa itakuwaje? Nijaribu, shetani ameamua kunijaribu ama ni nini kinaendelea? Mungu, hili linabidi sasa uingilie kati, at least unionyeshe mwelekeo gani nitaelekea. Na ni mwanamke wa ukweli ama hawa ni wale majini nasikia sikia? Hapa mimi Pastor J nimechanganyikiwa. Wewe. Kwani umetokea wapi? Na umefikaje kwa hii nyumba yako?
Tulia. Tulia pasta, tulia.
Kwani wewe ni nani? Nitatuliaje ikiwa hata sijui penye umetokea? Mimi nimekuwa hapa peke yangu, sijajua, sijaona mtu yote. Wewe umetokea wapi? Na mlango ni
Sasa wewe ulikuwa uko busy, ungeniona hata nikitokea wapi, nikiingia.
dada, tafadhali tusiwe tunapelekana hivi hivi kama paka na panya. Wewe ni nani exact?
Mimi pasta, yote hayo haijalishi. Mimi nilikwambia nakupenda. Ila neno moja tu ndo nimekwambia.
Unajua hata kuingia ndani ya nyumba yangu umeingia kimiujiza fulani. Mimi sikuelewi kabisa. Nimekosa kukuelewa. Wewe ni nani exact? Wewe ni jini ama wewe ni nani? Mimi nataka nijue. Na kama wewe ni jini, ni nini unataka hasa kwa maisha yangu? Dada, naomba unijibu haya majibu.
Sasa mimi nimekufuata mara ngapi?
Leo ni mara ya pili.
Ni kitu gani mimi nataka kutoka kwako?
Mimi sijui.
Nimekwambia nakupenda.
Sasa ukipenda mtu unalazimisha ama ni mtu pia anakupenda?
Sasa roho ikishapenda ndio hivyo, ishapenda.
Na exactly wewe ni nani?
Wewe usitake kujua mimi ni nani.
Lazima nikujue, maana huwezi kuwa urafiki na mtu mwenye humjui.
Sasa ndo nakwambia mimi niwe jini ama nisiwe jini, mimi nishakupenda. Pasta. Uliniambia unaitwa pasta nani vile?
Mimi naitwa Pastor J.
Ehe, Pastor J. Wafikiria tumeona mapasta wangapi? Wewe sio wa kwanza. Tumeona wengi sana. Sasa wewe mambo ya kunibabaisha na upasta hata upo. Mimi neno langu ni hili moja tu, unipende nikupende. Basi.
Na nikisema sikupendi.
Sasa wewe wajua unanishangaza. Wewe ni mtoto mdogo. Mbona tupelekane kona kona? Ha?
Na sasa nikuulize swali moja la mimi. Mtu anapendanga mtu anapenda ama analazimishwa kupenda?
Ndio nishasema na ndio nishaamua. Mimi ndio nishakupenda. Na mjadala umeisha, hatuongelei tena huu mjadala. Upo mpaka hapo. Nifungulie mlango nitoke.
Mbona ulikuwa unasema?
Hakuna cha mbona, nifungulie mlango nitoke ama nitoke nilivyoingia.
Oh, nifungulie mlango utoke.
Ndio.
Oh, sawa. Oh. Kwani hakuna mtu? Kwani ashaenda? Na ukweli huyu ni jini yake. Hapa lazima nifanye kitu. Huyu si kweli, kumbe si mwanadada. Haya ndio majini yale yanasemekana. Hapa ashaenda. Wow. Majini mpaka kwa nyumba.
Mimi Pastor J, mpaka kwa nyumba ninafuatwa na majini. Sasa jini linanifuata, inaniambia inanipenda mimi, na inasema nikikataa itanifanya kitu kibaya. Na nikikataa sasa ni nini kitatokea? Alafu kingine inakaa hawa majini hawa ndio wachungaji wanatumia. Hilo nimejua sasa. Ndio maana ninaenda wachungaji wengine makanisa watu wamejaa mpaka nje wamefurika kama nyasi. Kumbe wanatumia haya majini. Lakini sasa mimi ni mtumishi wa Mungu. Amesema nikikataa anaweza chukua uhai wangu. Sasa nifanye nini? Si huyu ni Pastor James? Na si huyu ni mtoto wa Morris pale chini? Na ni nini wanaongea? Hebu nisikize kidogo.
Wewe juu umeniharibia maisha.
Maisha gani nimekuharibia? Kila kitu tunapanga polepole. Nilikwambia hiyo nafasi ulikuwa unataka, nitaongea na pasta wangu mkubwa na nishaongea naye. Yeye bado hajanipa majibu. Na ngoja nipatie majibu ndio tuone kama tutakufix pale nilikuwa nimekuambia.
Wewe ulinidanganya.
Nikudanganya nini sasa?
Hujanioa lakini uko na mambo zako.
Nilikwambia kila kitu ni polepole. Kukuoa haina shida. Si mambo ni polepole.
Hapana.
Hakuna cha haraka bana. Wewe tulia, kila kitu itaenda kwa mpango.
Hapana, ulinidanganya, umeniharibia maisha.
Maisha gani nimekuharibia na tuko sawa? Mimi naona tuko sawa.
Hapana.
Eh.
Ulifanya nikaachana na bwanangu.
Sikuachana na yeye nikakwambia nitakuoa na bado tuko kwa hiyo arrangement ya kuoana. Kila kitu ni polepole.
Hapo.
Alafu mambo ya kanisa tushamaliza. Kuna ingine?
Wewe ulinidanganya.
Sasa huyu ndiye atakuwa pastor wa youth kweli? Hapa hakuna pastor kweli. Hakuna pastor hapa. Sasa haya ndio pastor anafanya. Hapa sina pastor kabisa. Sina pastor. Pastor James ndiye anafanya.
Pasa.
Oh, kijana, Bwana asifiwe.
Hey. Amen.
Hey.
Hey. Pasa, unafanya nini hapa?
Hey. Nilikuwa naenda mahali kidogo, lakini hata nimeona venye nimekuona, hakuna haja ile safari nimeahirisha. Tunaweza elekea kanisani mimi na wewe.
Kweli.
Tuelekee kanisani.
Lakini pasa nilikuwa nakutafuta sana. Na nimekupata ulikuwa umesema unafanya nini hapa?
Mimi nilikuwa hapa, ilikuwa niende mahali kidogo, lakini sasa venye nimekuona hata ni nzuri kabisa, hakuna haja. Lakini hali unaendeleaje? Lakini
Pasa kwa kweli niko tangu niache, unakumbuka ile siku tangu niombee, kwa kweli majini hajanisumbua tena kabisa, haijanisumbua kabisa.
ya ile siku kutukiwa kwangu kwa nyumba kabisa hakuna
Hakuna kabisa. Ndio maana kwanza nilikuwa nakutafuta.
ya.
Sasa ndio maana nimekupata hapa, ndio maana nakwambia sasa acha nikuje nikusalimie nione vile kunaenda.
Sasa ndugu, ndio maana nilikueleza ile siku nikakwambia Mungu ndio kila kitu. Viumbe vyote vyenye viko hapa duniani vimeumbwa na Mwenyezi Mungu, na maisha yako ukikabidhi Mungu, maisha yako inabadilika.
Iwe majini, iwe uchawi, iwe nini, iko chini ya miguu ya Mwenyezi Mungu. Na Mungu ametupa uwezo ya kukanyaga kila aina ya miungu.
Kweli.
Juu sasa nimekuona kijana na nilikuwa niende mahali kidogo.
Kweli.
Sasa nimeona hata ile safari hakuna haja. Sisi tuelekee kanisani.
Kweli Pastor, hata mimi mwenyewe nilikuwa nakufuata huko.
Yeah.
Nashukuru sana. Kwa kanisani kule.
Sawa.
Amen.
Tuelekee kanisani.
Angalia huyu naye hati anakuja kunitishia. Anajua nimeharibia ngapi maisha? Mimi ndio Pastor James bwana, pastor ambaye nikisema kitu natenda. Mimi ndio kusema pastor wa warembo. Eh? Sasa amesema atanionyesha. Wacha tuonyeshane naye. Wacha pia mimi nitamuonyesha, atajua mimi ni Pastor James.
Pepo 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 tangu haziwezi kauka. Ah! Na kweli leo mchumba wangu Pastor J mbona hajanipigia simu? Kunaweza kuwa na shida gani? Anaweza kuwa amegonjeka? Hapana. Angenipigia akaniandikia message kama kawaida yake. Ama nitaenda kwake. Na hiyo pia niko nayo. Na yeye huwa siendangi kwake kama hajaniita. Na itakuwa aje? Ama nikampigie simu. Itabidi niache kila kazi nafanya ndio nijue huyu mchumba wangu anaendelea aje. Ama ananipima aone naweza kureact aje. Hapa nimewekwa katika mataa jamani. Nimpigie au alikuwa ananipima kama mimi ndio natongozana. Itabidi wacha nikaangalie mambo mengine.
Lakini sasa huyu mwanadada huyu sasa tumekutana mara nne. Huyu ni wale majini ni wanasema yenye kwa mtaani sasa nimeanza kuyaona na macho mimi mwenyewe. Sasa ni mara nne tukikutana. Ni kama wachungaji wengine wanatumianga majini ndio wanakuwa na washirika wengi, wanakuwa na nguvu mingi na miujiza mingi. Kweli kweli nimepata watu. Lakini sasa nitamsikiza. Lakini mimi ni Pastor J na majini ni wapi na wapi? Nitasikizaje huyu mwanadada? Lakini sasa huyu mwanadada ana nia gani na mimi? Ana nia nzuri na mimi? Lakini angekuwa na nia mbaya, leo ni mara nne tukikutana. Kama angekuwa na nia mbaya, angekuwa amenifanya kitu kibaya, ninaweza msikiza, si ndio? Lakini sasa mimi Pastor J na majini ni wapi na wapi? Nitamsikiza aje? Pia hapo si ni ngumu. Lakini hao wachungaji ndio maana wana nguvu mingi, kumaanisha wanatumia majini, wanafanya miujiza, wanakuwa na washirika wengi. Lakini sasa nikiangalia huyu mwanadada vizuri, mambo yake ni magumu pia. Kumsikiza pia ni shida, kupenda jini pia ni shida. Mimi ni mchungaji, nafaa nifanye kazi ya Mungu venye neno la Mungu linasema. Lakini hapa kuna tatizo pia, hapa kuna tatizo. Na mimi nitafanya nini Pastor J? Nitafanya nini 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 kweli? Pastor J, mimi